Azam, shabiki nguli wa klabu ya Simba unamfahamu na mwanachama kabisa kabisa. Mchezo umetamatika, Simba dhidi ya Ihefu, Simba ushindi wa goli 1-0. Nazungumza na brother hapa Issa Azam, tufahamu mengi sana. Kipi kimejiri leo mchezo wa humu ndani? Kaka, kwanza vipi hali?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, lakini wana Simba wanaoipenda Simba wote wana huzuni. Waliokuwa nje ya nchi, ndani ya nchi, mikoani, sebleni, barabarani, kwenye mabaa kote huko, hakuna mwana Simba anayependa Simba akafurahi leo matokeo ya leo. Ni huzuni.
Mimi kidogo nikupe hongera shekhe.
Ni huzuni kaka.
Kwa nini tena huzuni?
Kwanza tuwaombe viongozi wetu wanisamee sana, wanulie radhi sana. Mwaka jana ilikuwa ni hivi hivi kwamba tusiongee kwenye mitandao, tusiongee kwenye maiki, tutaharibu kila kitu, lakini mchezo wa mpira ni dakika 90.
Kuelewa.
Na dakika 90 huwa zinaamua maamuzi. Baada ya hapo ni furaha au kilio. Na makocha wote wanachukua sifa kwenye dakika 90.
Ndio.
Na mpira ukiacha swala ni mchezo, ni biashara.
Ndio.
Watu wametia hela zao.
Kweli.
Ndani ya kutia hela zao kwa watu ambao wanalipa uwanja, wanaingia uwanjani kushangilia, wameacha kazi zao. Mtu mwingine kaacha familia yake, kaacha ofisi yake, kaja uwanjani. Sasa niwaombe viongozi wangu, niko chini ya miguu yao, kwa niaba ya wanasimba wote tunaomba kama kuna jambo lolote kuanzia kwenye timu, management yote na uongozi wa juu, kama kuna shida yoyote, jamani, tunaomba mkae chini haraka sana mmalize.
Okay.
Ukiniambia kuna nini mimi sijui. Sababu mimi ni shabiki mdogo ambaye sina nguvu yoyote, siwezi kumshawishi mtu yoyote, siwezi kuongea chochote, siwezi kutoa mshahara wa mchezaji hata mmoja.
Okay.
Sina uwezo huo.
Isa matokeo ndo hajakuridhisha kiasi hicho?
Kabisa. Kabisa. Nikiangalia mechi ya Singida, timu ilivyocheza, inafikia hatua Ndemla anatamba, inafikia hatua Kaseke anafoka, anavimba mbele ya watu wa Simba.
Anavimba. Okay.
Bro, hii ni Simba bro. Hii ni Simba bro. Sisi Simba club bingwa.
Nakuelewa.
Sisi bro sio shirikisho.
Nakuelewa.
Sisi sio Betruza.
Nakuelewa.
Sisi bro sio watu tuliofeli.
Nakuelewa.
Mtu alofeli huwa anaulizwa maswali haya, utaenda ufundi au makenika?
Mawili.
Mtu alofeli anaulizwa maswali mawili, utaenda ufundi au makenika? Alofeli. Sisi bro hatujafeli, sisi ni kabingwa makundi.
Okay.
Tuna heshima kubwa. Kaangalie picha aliyoposti rais wetu wa Tanzania. Picha aliyoposti ya Yanga na picha aliyoposti ya Simba. Picha ya Simba kapiga kwa simu yake ya mkononi, kapiga hivi. Ya Yanga ni ya kutumiwa na kupewa maelekezo. Kwa sababu gani? Watu waliofeli watie moyo.
Okay.
Kaangalia airport, wenzetu wamepewa maua, wamepewa maua.
Maua. Zawadi shekhe kwa laki.
Bro, miaka 23 24 bro ni mingi kaka.
Ni kweli.
Mimi nawapongeza. Mingi sana kaka. Ni sana umri wangu mimi.
Ni kabisa.
Toka nazaliwa mpaka leo ndio naingia.
Hujaona.
Kwa ndugu yangu ni huzuni mkubwa sana. Lakini tuwaambie, mwana mfano mkubwa wametoa wale Club Africa. Viongozi wao wameamua kujiuzuru. Wameona tumeshafeli. Tumefungwa na timu ndogo.
Mungu ana timu ndogo.
Tushafeli. Yanga na Club Africa, Yanga ni ndogo sana. Kifedha, kiakili, kimatukio, Yanga ni ndogo sana. Kufungwa na Yanga, viongozi wamejiuzuru. Lakini kama ingekuwa ni kwetu hapa Simba na Yanga, wangeanza siasa nyingi sana na machao wangelipwa wasifie uongo. Tujifunze kutoka wapi?
Kwanza.
Club Africa, kwamba mkifeli mkubali, tumefeli, tunajiuzuru.
Ndio.
Ndio mpira ulivyo.
Ndio.
Na bro, mpira sio ndoa. Ingekuwa ni ndoa, angeitwa mama mkwe na baba mkwe. Tukae chini kikao, tusaidie. Lakini sio ndoa hii, ni mchezo wa dakika 90 ambazo zinaamua. Mlangoni pale upiti kama una tiketi. Dakika 90. Uingii VIP kama hujalipia VIP.
Nakuelewa.
Dakika 90 hiyo. Pale kwenye pitch uruhusiwi kuingia kama mchezaji au kiongozi. Dakika 90 hizo. Uchezi mpira kama hujasajiliwa, dakika 90 hizo.
Ndio.
Sawa.
Ndio.
Uingii uwanjani na kipenga kama sio refa ambao umetoka juu kule na TFF. Dakika 90 hizo. Kwa dakika 90 zina vitu vingi sana. Tuziheshimu. Mzee wangu aliniambia chelewa chelewa utakuta mwana si wako.
Okay.
Viongozi wa Simba tunawaomba sana, tuko chini ya miguu sana, mnisamee sana sana sana. Sipenda kuongea maneno haya, lakini tunaumia ni sisi ambao mashabiki wenye hali ya chini, wala mihogo ndio tunaumia.
Wewe pia mla muhogo shekhe?
Mimi mpenzi wa mihogo. Wallahi billahi. Kwanza ninakaa Chanika. Alafu pili napenda sana mihogo.
Ya Issa Chanika lini shekhe?
Nakaa Chanika.
Umehama kule?
Ni hali mbaya sasa hivi kaka.
Okay. Sawa. Issa nikushukuru sana kwa muda wako, lakini nataka tumeze na jambo moja kwa haraka kweli kweli. Kuna mambo ambavyo umetazama mchezo, mchezaji gani ambaye leo amekuwa bora sana uwanjani?
Hakuna. Timu nzima imecheza chini ya kiwango.
Dry.
Aibu.
Okay.
Aibu. Hao Ihefu wamejitahidi. Wamecheza vizuri. Wamekaa bao, wameshambulia, kosa kosa. Wamecheza vizuri.
Sawa.
Ihefu tutoe pongezi zao.
Sawa zefika.
Simba tumecheza chini ya kiwango sana sana. Sio Simba hii. Hii ni Simba ya club. Ukiwa mchezaji wa Simba, ukiwa kiongozi wa Simba, jua niko kwenye sehemu ambayo nahudumia ya timu ya club bingwa.
Okay.
Usitoe boko. Usitoe Yaani unajua ukishaenda kuajiriwa serikalini inabidi uwe serious.
Boko. Nakuelewa.
Ukiajiriwa mtaani unaamua wewe.
Kuelewa.
Uamke leo, kesho usiamke. Ukiajiriwa serikalini kwa serious. Ukiajiriwa na Simba, uwe ni mchezaji, uwe ni mfua jezi, uwe ni mkota mpira, upo kwenye timu ya club bingwa ambayo inaangaliwa duniani, wanaiangalia hiyo timu. Kuwa serious bro.
Sawa.
Tuwe serious jamani.
Sawa.
Mtatuua.
Issa nikushukuru sana kwa muda wako.
One love sana, nashukuru sana.
Sawa.
Hey, Kibizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Mzee, ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.